JCM Bishop wenu amewaletea zawadi siku ya leo.
Kweli amenitendea, Imanueli amenitendea, amenitendea, oh, amenitendea.
Si niliwaambia nitawapea zawadi? Eh? Amen. Na hii si ya kubeba wagonjwa. Hii ni ya kubeba wajawazito hapa. Are you happy, JCM? Are you happy? Are you happy? Are you happy? Nimukenete? This is part of my vision. Tondu nĩndaiguire ũru mũno rĩrĩa ndaiguire he mũtumia wa JCM wakuirwo nĩ nduthi agĩthiĩ kũheo mwana. Hiyo kitu iliniuma sana, na unajua huyo mama wakati alienda hospitali kupewa mtoto, hiyo mimba ikakuwa na complication, na nĩ Ngai wateithirie kana kau ke muoyo. Lakini sitakubali siku ingine kusikia mama wa JCM ati ikifika ni siku ya kupewa mtoto anabebwa na pikipiki. Sasa kwa neema ya Mungu mahoya maitũ Ngai nĩacoketi. Hata mimi sikuwa naona kama itakuwa haraka, nilikuwa nangojea kutoka August, lakini Mungu tu akafungua mlango mahali, Bishop akafanikiwa tu mahali. Alafu our Brothers of Compassion wakiongozwa na our patron chairman, wakati niliwaambia vile Mungu amefanya, na wao wakasema lazima waingilie, na Brothers of Compassion wakatupatia 1 million. Simpige makofi mazuri. Naye patron wetu Mofam akatupatia half a million. Amen. Hizo zingine ni kabanga. Mimi najua kupanga kazi. Na sasa sisi hatutakuwa tunaomba ambulance tena. Mungu ametuhurumia. Siuinue mikono yako tu ambie Mungu asante. Hii ni kazi ya mikono yenu. Na hii si gari ya Ben, hii si gari ya Brothers of Compassion. Hii ni gari ya kila mtu hapa. Aliye na jina, asiye na jina, ajue ako na gari. Aliye na pesa, asiye na pesa, ajue ako na gari. Sasa wale wanasemanga hawana gari, ujue kuna mahali uko na nini? Na gari. Na sasa kwa sababu Mungu ametuneemesha, hii gari niliitafuta through my friend kuja hapa Simiyu. Tunasimama hapa sasa juu madhabahu imefunikwa pale. Huyu anaitwa Simiyu. Si nishawahi waonyesha tena, anakuaga Mombasa. Wakati nilimwambia anitafutie hii gari, aliniambia Bishop, gari ĩrĩa ĩho ĩrokire ĩturĩtwo ĩ ambulance, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrekĩra, ĩrokire ĩ fully equipped. Ici ingĩ ciĩtagwo customized, ĩno ĩrokire ĩ fully equipped. Akĩnjĩra Bishop, ĩyo ndũngĩhota kũgũra mbeca iria ĩretio. Ndĩramwĩra korwo nĩ higo ĩgũbataranagia ya mũcirika wakwa githĩ ndingĩona. Ndĩramwĩra thiĩ wethe ngari ĩyo ũrauga tũtikũhota kũgũra, niĩ wĩtĩkio wakwa ũthiaga harĩ ĩyo. Na kwa hivyo akaanza kunishughulikia on Tuesday, na by Thursday jioni nilikuwa nimelipa hiyo gari. Na kwa hivyo kuanzia leo hii ambulance ni ya kanisa letu na our society, kwa sababu hatuwezi sikia pale Thika Road kuna kitu imefanyika tukose kusaidia, na ni sisi tuko karibu. Na hapa Kando siku ya kesho itaandikwa namba kubwa sana, ambayo hiyo namba ukichukua utaiweka anytime you require ambulance services. Kama ni wamama wale ambao wako karibu kupata watoto, mtarekodi na ofisi ya Elias, ndio siku yako ikifika ya kupewa mtoto utakujiwa nyumbani, upelekwe hospitali yenye unajifungulia na urudishwe nyumbani ukipata mtoto. Are we together? Juzi ule Jujes alikomboa ambulance pesa mingi sana. Pesa ngapi? 32. 90. 60,000. Alikomboa ambulance 60,000 ikimbilie mama yake akiwa amegonjeka imlete hapa Nairobi. Akalipa 60,000. Na unajua Jujes vile ameshikilia hii kazi ya Mungu. Kama hii ambulance alitupea 100,000. Sasa kwa nini hiyo pesa yote ya washirika wetu? Si afadhali achukue ambulance ya kanisa, hiyo pesa alipie mtoto wa kanisa hili shule? Finding solution is what it means to be born again. Huyu mzee ni mtu wa maana. Ni muthuri mwamuona hau, mtikamwicirie ni kamwana. Ni mzee, na yeye ndiye ametutafutia hii gari, na akasema sitatuma dereva, ni mimi nitaileta mpaka niifikishe. Alifika jana usiku akalala hapa, na ni mtu mwaminifu, hata umpatie milioni ngapi he will deliver. Na hata wakati Vero alikuwa ananunua gari, si nilikutuma kwake Mombasa? Niliambia Vero aende kwake na atamsaidia. Kwa hivyo Simiyu, sisi tumefurahi. Wapi microphone asalimie hawa watu wa Mungu. Huyu atawaambia vile nimefanya bidii kutafuta hii gari, na awaambie nilianza kuitafuta lini. Nilianza kuitafuta kama sina pesa. Imani. That grace called favor. Wasalimia hawa tokuru kama hawa todo.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Ikiara Simiyu, nimeokoka na mpenda Mungu. Tumeenda safari mrefu na Bishop kutoka kitambo, more than 10 years, na hii ambulance tumeitafuta for a long time. Alianza kuniambia kitambo lazima anunue ambulance, na tumeitafuta for a long time, na Mungu amefikisha maombi yake imetimia, na ambulance iko full equipped, inaanza kazi immediately, iko na kila kitu, ni madaktari tu atatafuta yake hapo, hakuna kitu ingine. Tuko located Mombasa, in case of anything unaweza tutafuta, tunauza magari na asanteni sana.
Situpigie Simiyu makofi mazuri. Tumpigie makofi mengine mazuri. Amen. Nilikuwa nasema kuja hapa kasichana, nilikuwa nasema siku ya kesho, najua Elias wapi Karanja, huyu msichana nilimpatiana kwa Elias na nikampatiana kwa Karanja na nikapatiana pesa ili duka yake itengenezwe. Na mimi najua Elias duka iko tayari. Iko tayari? Yeah? Mlipaka rangi. Oh, ndio hiyo. Ah, very nice. Good job. Hiyo ndio duka yake imetengenezwa na wakapaka rangi vizuri sana, ndio hiyo. Kwa hivyo kesho asubuhi tutaenda kuifungua na kina Elias na wachungaji wetu. Sasa ukuwe mwanabiashara, na hiyo neema na kibali ya biashara ikukubali katika jina la Yesu. May you become your family deliverer in Jesus name. Semeni amen. Pitia pale uguze mafuta, tutaonana kesho. Simumpigie makofi mengine mazuri. Amen. Sasa.
Warira huko. Unajua kuna wale watu wanapenda maono ya JCM. Na sasa ningependa Dr. Philip akuje hapa. Dr. Philip amefika? Kama ako mbali, hao representative wakuje watuelezee. Watuelezee sasa. Sasa sisi hatujawahi ingia kwa ambulance na wacha kununua, kuingia, na hatujui huko ni nini inaendelea. Ukiweka Mr. Charles hapo atafikiria ile ni redio, aweke JCM TV. Kwa hivyo sasa ni wakati wenu mtuelezee hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini, ndio watu kama Beauty Beauty waelewe. Hata yetu ni Nissan na naona na hesabu yake ni vile inaweza tolewa hizo vitu, iwekwe viti, ibebage meli. Sasa nyinyi ndio mtatuelezea ni nini na nini iko hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lydia Nurse, emergency nurse ambaye anatembea na gari kama hii ambayo inaitwa ambulance. Hii gari ikiwa hivi ni hospitali ambayo inatembea. Kabla ufikishwe hospitalini utapata matibabu yote ambayo unahitaji kwa hii gari. Sasa ndani ya hii gari iko na kitanda ambayo ndio hii inaitwa stretcher. Tukiingia ndani ya hii gari ama hospitali yetu, kuna tukitazama pande hii, hii side ni ya kuweka vitu ambazo zinahitajika kutumika kwa matibabu ya dharura, emergency. Hapa hivi tuna mashindani zetu, needle na syringes ambazo zinatumika kwa kutoa dawa na kudunga mgonjwa. Hii side tuko na gloves. Hii inaitwa strapping. Hii before mgonjwa adungwe dawa ya mshipa lazima awekewe cannula. Cannula inakuwa secured na hii. Hapa hivi utapata kuna madawa zetu hii side. Hapa hivi utapata tuko na, before uanze kutibu mgonjwa wako lazima umfanyie vitu zinaitwa vital sign. Lazima ujue pressure yake, joto yake, sukari iko aje. Kila kitu inapatikana ndani ya hii gari ambayo ziko hapa. Tuko na kitu inaitwa monitor, cardiac monitor. Nimewambia hii gari yetu ama hii hospitali yetu ndogo inapeana matibabu ya dharura. Hii ni cardiac monitor. Tukiconnect kwa mgonjwa na hii cuff ambayo mgonjwa atakuwa amelala kwa hiyo kitanda chetu, tunaiconnect kwa mgonjwa, inatuambia kila kitu ambacho kinaendelea kwa mgonjwa wetu. Hapa hivi kuna oxygen port. Mgonjwa anahitaji oxygen, hatujafika hospitali. So hii gari yetu hapa hivi ndani itakuwa na oxygen ambayo tunaendelea kumsupport. Hapa hivi kuna mgonjwa ambayo haezi lala flat. Assume ni accident ama huyu ni mgonjwa ambaye ako na shida ya moyo, haezi lala flat. Kuna kiti hapa, anaweza akaketi na tufike salama. Kuna kingine hapa. Kama ni mgonjwa wa kulala, muuguzi wetu ataketi pale. Yafaa akikaa akiangalia uso ya mgonjwa. So anaketi pale. Kama ni hapa, muuguzi anaketi hapa hivi, anaangalia mgonjwa. Kabla ufikishwe hospitali, huyu mgonjwa atakuwa amepata nini? First aid, matibabu ya dharura ndani ya ambulance. Mwenzangu.
Kanitha Mwathani agocwo.
Amen.
Agocwo rĩngĩ.
Amen.
Turutaga wĩra na Mwai harĩ kanitha niĩ no nyambire kũmũcokeria ngatho nĩ rĩciria rĩrĩ. Rĩrĩ nĩ rĩciria rĩa bata mũno, ti kanitha nyingĩ cianakinya andũ cigeciria ũũ. Niĩ harĩ niĩ ndingiuga maũndũ maingĩ, nĩ atarĩria mothe, mũrigo wĩ sawa.
Ngwĩciria no ũtũhutĩrie na Gĩkũyũ hanini nĩ ũndũ wa cũcũ ũyũ. Thiĩ ũkĩgweta o hanini.
Ngari ĩno twerwo nĩ thibitarĩ ĩretwara. Gĩtanda gĩkĩ gitũ rĩ, gũtirĩ handũ gĩtangĩgera, no mostly gĩkoragwo kĩrĩ kĩa thibitarĩ kĩa ngari ĩno. Nĩ kĩmuvaga, no kiume harĩa gĩũke haha, no ĩkũgĩre harĩa, tondũ ngari ĩno he handũ ĩngĩkinya yage kũingĩra. Nĩkĩo wona no gũkinye handũ gũkinye ĩno ndĩgũthiĩ. No nĩ kĩndũ kĩraumana ũgatigwo na magũrũ no ũmũkue nĩ.
Ũka Karanja, ũka nĩwe ĩĩ ta iratũ ĩni Samata ndũke haha na nĩwe ndagĩtarĩ mũtuonie ũrĩa mwĩkaga. Rĩu Karanja rĩu tuge nĩwe wagĩrwo tũrĩ mũrũ wa ithe witũ. Reke tuone na ciĩko githĩ tiguo? Ĩni aya rĩu Karanja e haha. Na Karanja ti kũrwara nĩ kũmaka aiywo ngiri 20.